Katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ehe. Penye hapa hakuna mzaha, na Mungu anakukataza baraza la mizaha, tusifanyaje?
Tusiketi.
Tusiketi. Lakini huyu analeta mzaha. Kama amekataa andiko, amesema sikubaliana na andiko, yeye kwanza ameokoka na hajasulubishwa na Kristo. Unaona aje?
Hiyo ni balaa, hiyo ni balaa.
Eh?
Aliokokea wapi?
Unajua ningemrudisha lakini ana mzaha. Ningemrudisha lakini ako na mzaha mingi. Eh? Pia huyu ndugu yangu Mike.
Ina
Hebu kwanza mwalimu wangu. Hebu kwanza nipewe 11:7 Wakorintho wa kwanza. Unajua huyu ndugu yangu si mgeni, si ndio? Tumekuwa kwa na yeye. Sasa soma andiko kwanza.
7:1.
17, 11:7 Wakorintho wa kwanza.
11:7.
Ehe.
Niko hapo mwalimu. Inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Nasemaje? Ndugu yangu tumekuwa na wewe na hiyo andiko sijakusomea. Sasa leo nimekusomea, fanya vile Biblia imesema. Afadhali kutii kuliko kutoa dhabihu. Mungu akubariki.
Kweli.
Ulisema ulikuwa uko na swali?
Ndio.
Ehe.
Kwanza habari.
Mimi niko salama. Unaitwa James?
Ndio.
Ehe.
Swali langu nataka kujua ni swali la imani. Nikinukuu wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake
Ehe.
walimuuliza inapasa kwanza Eliya aje.
Naam.
Yesu akajibu alishakuja
Eliya amekwisha kuja.
na wakamtendea
Haya yote.
unajua. Sasa swali langu
Ehe.
kwa sasa,
Naam.
Eliya huyu
Ehe.
kwa saa hii ni nani?
Eliya wa saa hii.
Ni nani? Ama sasa nataka
Na lazima ndugu yangu, najua ule swali umeulizia katikati.
Ehe.
Unaona? Lazima tujue Yesu anaposema Eliya amepaswa kuja kwanza, si ndio?
Ndio.
Lazima tujue anapozungumza Eliya, tuangalie tabia za Eliya kwanza, si ndio?
Sawa.
Unapoangalia tabia ya Eliya, unaangalia hiyo tabia inatimika kwa nani?
Kwa nani?
Kwanza. Kwanza katika hii Biblia tuko na Eliya wangapi? Watatu. Si ndio? Eliya wa kwanza 16:30, mwalimu wangu, Wafalme wa kwanza. Ama 16:1 ile ambayo utafika, ama 17:1 Wafalme wa kwanza. Soma 17:1 mwalimu wangu.
17:1 niko hapo mwalimu.
Inasemaje Wafalme wa kwanza?
Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi
Ehe. Basi Eliya Mtishbi, huyo si ni wa kwanza Wacha nimpe Eliya mwingine kwanza, si ndio?
kabisa kabisa,
Wacha niwataje taje kwanza alafu tujue.
Tujue.
11, 12 Mathayo.
Niko hapo
Huko huko tu.
11:12 Mathayo.
Mathayo.
Andiko linasema hivi.
Nasemaje?
Mstari wa 12.
Naam.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Ehe. Naam. Naam. Twende.
13 inasema, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Ehe. Ehe. Naam. Manabii wote walitabiri mpaka wakati Ehe, soma 14.
Wa Yohana. 14 inasema, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja kabisa.
Inasemaje? Ehe. Atakaye Huyo ni Eliya wa pili. Sasa Eliya wa tatu ni nani? Si ndio?
Ndio.
Kwanza tabia ya Eliya wa kwanza ni gani? Si kweli mwalimu wangu?
Wacha nimpe hiyo
17, 18, 17. Yo, Wafalme wa kwanza. Tuangalie kwanza Eliya yule mwenyewe wa kimwili Mtishbi, si kweli?
kabisa.
18, 17.
Niko hapo mwalimu
Tuangalie tabia ya Eliya, alafu tuangalie. Unajua kuna mmoja leo anajiita Eliya na mnamjua na mmenyamaza.
kabisa. Ndio.
Haya, tuendelee.
Inasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?
Nasemaje? Naam. Twende. Twende. Je, twende.
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako,
Akamwambiaje? Ehe. Twende. Na wewe, bali ni wewe na nyumba ya nani?
Ya baba yako.
Kumaanisha kwa sababu gani kwanza?
Kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe mmewafuata Mabaali.
Alafu nawe umewafuata Sasa Elijah anainuka wakati ibada ya sanamu imejaa
Mabaali. Imechacha
na imejaa katika Israeli. Sasa kazi yake ilikuwa kwanza arudishe ibada ya Mungu.
kabisa
Kitu cha pili arudishe amri za nani? Za Mungu. Hiyo ni kazi ya Eliya. Umeona? Sasa kama kuna Eliya anatokea, lazima tuchunguze ibada ya sanamu. Na leo wacha ibada ya sanamu niachie mwalimu wa unabii. Sasa anaingia. Ndio mwalimu wangu.
Ndio mwalimu.
Niachie ibada ya sanamu mwalimu wa unabii. Hata niko sure hii na najibu juu juu atakuja kupitia pia. Niko sure mafundisho yake hayatapita pale. Sasa tumeangalia kazi ya Eliya wa kwanza, alikuwa anarudisha ibada ya Mungu. Ukisikia ibada ya Mungu lazima pia Mungu wa kweli
Akuwe.
Kumaanisha katika Israeli ya zamani walikuwa wanafanya ibada, lakini haikuwa inaenda kwa Mungu wa kweli, ilikuwa inaenda kwa miungu. Na ile miungu ambayo walikuwa wanafanya nayo ibada ni ya Ashera, ni ya Baali. Kumaanisha Mungu wa kweli alikuwa ameondolewa.
Ameondolewa,
Ibada ya kweli ikafanyaje? Na wakati mnaondoa Mungu wa kweli, hamna ibada ya kweli Wakati mmeona mmeondoa Mungu wa kweli, mmeondoa amri zake.
ikaondolewa kabisa. Zake
Sasa lazima Eliya akuje arejeshe amri za Mungu zenye ambazo zimeharibika. Sisi tuangalie Yohana Mbatizaji pia 1:17 Luka.
zimeharibiwa kabisa. Wacha nianzie 16.
Iko sawa mwalimu wangu?
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, Mungu wao,
Atarejesha kwa Bwana Mungu Na Eliya alirejesha wana wa Israeli kwa Bwana Mungu wao, akawatoa katika ibada ya sanamu, si kweli?
Mungu wao kabisa. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya,
Atatangulia mbele zake katika roho Si tumeangalia roho ya Eliya, tunaangalia tabia ya nani?
ya Eliya. Ya Eliya,
Ya Eliya. Lazima tuangalie tabia ya Eliya. Twende.
Na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba
Ili kugeuza mioyo ya baba Wanaosoma andiko lilikuwa limetabiriwa katika Malaki ile mstari wake ni wa 5.
iwaelekee watoto.
Wale watu wasome watu wanasoma nyumbani.
kabisa,
Malaki ile inasema Mungu atamuondokea Eliya nabii, si ndio?
Ndio.
Si tuangalie Yesu. Yesu tuangalie kwanza Marko 17:9 Mathayo. Tuangalie Yesu na wanafunzi wake walielewa Eliya. Eliya wa kwanza ni yule Mtishbi. Eliya wa pili ni Yohana Mbatizaji. Sasa tunaangalia Eliya wa tatu kwa sababu ujumbe wa Mungu ni hatua tatu. Kwa maana siku za mwisho kuna ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu.
Wacha nianzie 10 mwalimu.
Inasemaje?
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena?
Twende. Wakisemaje? Kumbe waandishi wananena, kumaanisha hao pia Walisoma Malaki 4:5.
Walisoma. Ndarudia, inasema Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Inasemaje? Twende. Naam. Eliya Twende.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka.
Akasemaje? Kweli Eliya yuaja kwanza, naye atengeneza yote, Naam. Twende. Safi.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao.
Hivyo hivyo Yesu anakonfirm Eliya amekwisha Twende.
kuja. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
alikuwa Kumbe yule Eliya aliyekuwa anazungumza pale ni Yohana Huyo akatimiza Eliya wa pili, si ndio?
Mbatizaji. Ndio.
Sasa tuangalie Eliya wa tatu kwa dakika moja. Eliya wa tatu lazima Yohana Mbatizaji anarejesha watu katika Mungu wa kweli, Na Elijah anarejesha watu katika Mungu wa kweli, Sasa wacha tuangalie Eliya wa tatu, lazima pia afanye hiyo hiyo kazi, kwa sababu siku za mwisho ambazo sisi tunakaa, watu watakuwa wanaabudu sanamu, watu watakuwa hawana Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. kazi, Wa kweli.
Tusaidie kwanza 15:3 Mambo ya Nyakati wa Pili, alafu nijibu huyo mwalimu wa unabii kuja chukua kipaza sauti kwa hiyo dakika moja ukaendeleze mahali penye Mungu atakuwa amekusudia. Sema hiyo mwalimu wangu.
Mambo ya Nyakati
wa Pili 15:3.
10
15 mstari wake ni wa 3.
Inasema, Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Nasemaje? Basi tangu siku nyingi Tangu siku nyingi Israeli hawana Mungu Wana Mungu lakini si wa kweli, Si wa kweli.
wa kweli. Si wa kweli.
Tuangalie Mungu wa leo, ambayo ni Mungu kweli, Ni Mungu wanamwabudu, lakini si wa ukweli.
Ndio. Si wa ukweli.
Si wa kweli. Si tuangalie Mungu huyo ni nani? Ndio. Hebu chukua ile kitabu ndogo ukurasa wa 18, katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na kanisa Katoliki ukurasa wa 18 inasemaje? Wacha niwaambie Mungu ambayo ako leo mwenye lazima watu wamuache, warudi kwa Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Na alafu nikuulize swali kwa akili yako, nani ambao wanahubiri injili kama hiyo? Wale ukiona wenye wanahubiri injili kama hiyo ndio wao wanawakilisha Eliya wa mwisho.
Wa mwisho. Niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
Utangulizi nasema.
Inasemaje?
Utatu Mtakatifu.
Ati utatu Twende.
Mtakatifu. Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
yenye ambayo mimi simo Twende.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho ni Mungu, na Mungu Roho ni Mungu.
wanaamini kwamba Twende. Twende.
Inaendelea inasema, Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Inasemaje? wala Maliza.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Sasa Mungu wa utatu ni yule Mungu wa uongo ambao watu wako naye wanamwabudu lakini si wa kweli. Sasa inabasi Eliya ainuke awatoe watu kwa Mungu yule. Sasa hii mwalimu wangu, nasikia watu wanasema amri za Mungu ziliishia msalabani.
Ni kweli wanasema
Sasa Eliya kazi yake ni kurejesha amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu, ikiwemo Sabato. Mimi sasa ukisikia watu wanahubiri, wanarejesha watu kwa Mungu wa kweli na wanarejesha watu katika amri za Mungu, hao ndio wanawakilisha roho ya Eliya wa mwisho
kabisa.
Umeelewana ndugu yangu? Mic tuone. Umeelewana?
Nimeshaelewa hapo.
Sawa ndugu yangu. Mwalimu wa nabii kuja.
Kuna mtu alikuwa anasema kuna swali hapo. Basi aulize bio bio, uliza bio bio. Unaweza ukaniuliza. Kile huyu mwalimu ako nacho kiko ndani yangu pia, maana Mungu ametuongoza. Habari yako?
Mzuri.
Naitwa Musembio.
Mimi naitwa Mwaura.
Uliza swali Mwaura.
Sasa nimekuwa nikipitia hapa mara kadhaa na sijaipata muda wa kuja kuuliza swali. Juu mimi husikia mnafunza kuhusu amri kumi. Sasa nikajiuliza amri kumi zinahusu mtu wa imani?
Kama zinahusu mtu wa imani, situulize Yesu.
Okay.
Kwanza kabla tumuulize, watu wa imani ni akina nani?
Watu wa imani ni wale ambao hawayuko chini ya sheria.
Hawayuko chini ya sheria?
Ya sheria.
Sheria gani?
Sheria ile ya walipewa Waisraeli.
Haya, sheria gani hiyo walipewa?
Amri kumi.
Hivyo nikuulize wewe.
Niulize.
Kwa hivyo wale ambao hawashiki amri kumi ndio wa imani? Ndio kwa mujibu wako wewe.
Hapana, sio hivyo. Nataka ushike hivi. Kuna amri mara mbili. Kuna amri hizo zile ambazo zilipeanwa katika mlima wa Sinai. Na kuna amri ambazo ni za imani.
Ndugu yangu, hakuna kitu kama hiyo.
Haya.
Hakuna amri mara mbili. Sheria ni mara mbili. Unaona, ngoja nikufunze. Maana zile amri kumi, si umetuuliza, umesikia, unasikianga tunafundishanga imani, si ndio? Tuna amri kumi.
Mnafundishanga amri kumi.
Wewe unakubaliana nazo?
Amri kumi mimi sizifuati.
Tuulize Yesu. 14:12, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mwalimu wangu. 14:12. Wewe haufuati amri kumi.
Inasema,
lakini tuulize Yesu, maana Yesu ndiye kila kitu.
Katika 14:12 kitabu ni Ufunuo wa Yohana. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Nani anaongea hapo?
Ni Yesu.
Hebu sikiliza ndugu yangu, unajua ndugu yangu, mimi ni kwamba siko tayari kubishana na wewe, lakini niko tayari kufundishana. Unaona? Sasa mwenye anaongea hapo ni Yesu. Na anaongea katika kitabu cha kinaitwa Ufunuo wa Yohana cha mwisho, the last book of the Bible. Sasa anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, alafu
hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu Na imani ya Yesu.
na nini? Kwa hivyo watakatifu wa Mungu, mwalimu wangu, kama hiki kwanza. Watakatifu wa Mungu karakta zao ni mbili. Wako na amri za Mungu na imani ya Yesu. Kama hivi. Sasa Yesu hapo alijiboroga.
Hapana, haikujikoroga.
Lakini wewe umeshasema ufuati ha?
Wacha kuniweka maneno kwa mdomo. Sikiza, hebu nisikize, si kubishana. Unajua sababu, ngoja, ngoja, ngoja.
Unajua ndugu yangu mimi usinibadilike. Ukinibadilika mimi niko na kufundisha hapa.
Haya, ni sawa, wacha nikwambie. Unajua mabishano inatokeanga sababu ile kitu naita Mungu sio yenye naita Mungu. Kweli? Hapo imesema amri na nani na imani ya ye, hizo ni vitu mara mbili. Kuna wale ambao walikufa wakiwa wameshika amri. Kuna wale walikufa wakiwa wameshika amri. Kama Musa, si alikuwa ameshika amri, alikufa kama ameshika amri za Mungu. Huyo atahukumiwa na nini? Na amri, kama alitimiza, alishika amri. Na kuna wale watahukumiwa kutokana na imani. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli, ni kweli ama si kweli?
Ndugu yangu, swali ningependa, unajua mimi sikuelewi. Maana wewe kuna kauli yako ndugu yangu sana.
Hakuna ujanja.
Haya, mimi ningeomba tufanye hivi. Unakubali amri 10 za Mungu, ndio ama la?
Amri za kumi,
Amri 10 za Mungu unazikubali?
amri 10 za Mungu, ngoja, ziko lakini hazinihusu mimi.
Unazikubali? Ehe. Hazikuhusu wewe.
Na ndio ngoja, ngoja.
Haya, mpe maiki tuulize Yesu. Umeshasema hazikuhusu. Ukibadilika hapo tafadhali mimi siyuko.
Sawa, wewe umenukuu maandiko, wacha mimi ninukuu.
Mpe wewe kidogo. Ehe. Ah, nukuu.
Haya, soma Kumbukumbu wa Torati 9:9.
Umefanya vizuri. Umefanya vizuri. 9:9 Kumbukumbu la Torati.
Iko hapo.
Alafu sasa tutumie maandiko kwa njia halali.
Kabisa.
Halali. Unajua ndugu yangu, acha nikwambie.
Wacha nisome kwanza.
Alafu ningeomba kwanza.
Wacha nisome kwanza.
Hebu sikiliza. Ningeomba wewe cool down. Kuja chini. Naona ni kama uko juu sana. Sasa cool down. Alafu sasa tuanze kufundishana kwa Biblia. Pole pole tu. Soma andiko mwalimu wangu tusikie.
Andiko linasema, kitabu ni Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9.
Ehe.
Na hapo nilipokwea mlimani
Musa alikwea milimani kwenda kupokea zile mbao. Tuliposikia.
kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilolifanya nanyi.
Alafu zilizokuwa zimeandikwa, twende. Ehe.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula
Siku ngapi? Alafu sikula wala,
chakula wala kunywa maji.
alafu
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
zilizoandikwa. Haya, sema hiki. Imeisha hapo andiko yake.
Swali.
Ehe.
Wenye walipa Musa hizo amri alipatiwa, aliambiwa apelekee Waisraeli ama watu wa mataifa?
Watu wa ati Waisraeli kama watu wa mataifa.
Alikuwa anaongoza akina nani wakati huo?
Wakati huo alikuwa anaongoza watu wa Israeli. Unaona?
Kutoka Misri.
Kutoka Misri.
Haya, ni wao, kulikuwa na mtu wa mataifa katikati yao.
Ndugu yangu hapo usifikirie. Haya, uliza tu swali.
Hapo kulikuwa na mtu wa mataifa katikati ya Waisraeli ambaye alipatiwa amri.
Watu wa mataifa.
Katikati yao.
Sasa Mungu anasema katika Israeli, situmuulize. Maana kile unajua ndugu yangu, kile Musa alifanya wakati huo ilikuwa agano ambalo Mungu alifanya. Lakini agano jipya ni kwamba zile amri 10 bado zinakuja kupatikana katika agano jipya.
Nionyeshe.
Kama hiki msikie mwalimu wangu 31:31 kitabu cha Yeremia.
Yeremia
Alafu ninyi mnaosemanga watu wa mataifa hawashikagi amri, nyinyi mnazini. Basi uende ukitembea ukizinizini mkiua.
Nitakujibu hiyo.
Haya, tuende na andiko tusikie.
31:31.
Yeremia.
Andiko linasema, niko hapo mwalimu.
Ehe.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Ehe. Zinakuja asema Bwana.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Alafu twende twende twende. Alafu ehe, twende. Walilivunja. Alafu twende.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Ehe, twende. Alafu ehe, nitatia sheria yangu.
Nitatia sheria yangu ndani yao
Kwa hivyo Sheria za Mungu ndani yao, halafu
na katika mioyo yao nitaiandika.
twende, Katika mioyo yao nitafanyaje?
Nitaiandika.
Kwa hivyo katika Agano Jipya ni kwamba Mungu anasema ataandika amri za Mungu wapi? Katika mioyo yao.
Za kina nani?
Ati za kina nani?
Nimesema mataifa ama Waisraeli?
Sasa ndugu yangu, unajua ndugu yangu wewe, hiyo swali unaiuliza hapo.
Wewe jibu swali.
Hebu sikiliza.
Jibu swali.
Hebu sikiliza, mimi niko na kitu moja.
Mwalimu, nimemuelewa.
Ngoja kwanza. Nisomee 11:29 Mathayo. Unajua huyu ndugu, usifikirie umekuja kukaa hicho kika kiti unipime pime. Mimi ninaweza nikakufundisha tu pole pole. Lakini ile maneno uko nayo hapo, hayo maneno kama sasa, sikiliza. Huyu mtu anasema siwezi nikamfunza kitu. Sasa amekuja kukaa hapo kufanya kazi gani? Wacha asiende.
Kile nimemuelewa, haelewi Israeli ama jina Israeli linatumika njia ya namna gani. Hiyo ndio ni tofauti.
Hata haina shida.
Kwa sababu
Msomee hapo, msomee hapo. Kuna maneno ningependa apunguze. Hebu soma hapo.
Mathayo 11:28 28 inasema, na tulipokusanyika.
Nane, 28. Sikiliza ndugu yangu, hata naona umekunja uso. Yaani umekuja kuuliza maswali ya Mungu na uko na hasira. Soma andiko tusikie.
Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao.
Na tulipokusanyika, Akasimama mmoja. Mwalimu wangu 11:28 Mathayo.
Oh, Mathayo. Niko Matendo.
Katika kitabu cha Mathayo.
Niko hapo mwalimu. 28 inasema,
Ati mtu anakuambia usishike amri kumi.
Inasema, njooni kwangu, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Njooni kwangu 29 hapo.
29 inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mjifunze, kwa kuwa alafu Baba hiki tujifunze kwa Yesu ndugu yangu. Yesu ni mpole na mnyenyekevu. Sasa mimi kwanza ningetaka nikuulize, wewe unazishika amri 10 za Mungu?
Mimi sishiki.
Ndio ama la? Hiyo swali yangu inahitaji ndio ama la.
Kwa hivyo hutaki explanation?
Mpe maiki kidogo.
Sawa, la, sishiki.
Kwa hivyo haushiki?
Sishiki.
Haya, kila mtu amesikiliza hiyo jibu venye imejibiwa. Ndio tuulize Yesu. Sasa Yesu wewe, Yesu sisi ni wafuasi wako. Ulituambiaje, si ndio?
Ndio.
14:13 kitabu cha Yohana Injili. Alafu ninyi ni Wakristo. Soma hapo tusikie mwalimu wangu.
14:13.
Twende.
Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Twende. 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 Unasoma kitabu cha Yohana Injili.
Niko hapo mwalimu. 14.
Hebu soma 15 hapo hapo.
Mstari wa 15. Mkinipenda, Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Rudia. Twende. Nani anaongea?
Yesu.
Sasa mimi ningeomba tumalizie pale, mimi sina time. Yesu amesema tukimpenda tutazishika amri lakini huyu amesema ashikaki amri za nani?
zake, Za Yesu.
Wacha tuingie katika mambo mengine.
Ngoja nikuulize.
Uliza.
Ngoja nikuulize. Unajua kuna kitu uelewi. Haya, amri 10. Mimi kabla nifike kwa amri 10 kuna mambo nitakuwa nimejizuia. Juu hata nikwambie, kwa mtu wa imani ile kitu anafaa kujizuia ni hiyo ni matendo ya kimwili. Kwa hivyo kama amri kuna amri kuu imesema usiue, ni kweli? Kuna amri inasema usiue.
Iko.
Hiyo yenye inasema usiue, ukikuja kwa Agano Jipya unaambiwa hivi, usimkasirikie ndugu yako.
Kwa hivyo haiko sasa kwa Agano Jipya.
Ngoja. Kwa hivyo mimi kabla nifike kwa kuua nimejizuia kukasirika. Kwa hivyo siwezi fika.
Agano Jipya ni nini wewe?
Agano Jipya, Agano Jipya Acha tusome maandiko.
Ni nini?
Ni kweli?
Soma, toa andiko.
Soma
Agano Jipya ni nini?
Agano Jipya, hebu soma Wagalatia 5:19.
Wacha tusikie maneno. Wagalatia. Na unajua ni vile mimi sitaki, sina muda na wewe. Umekuja mchana hapa.
Akuje mchana.
Tuonane.
Vumbi
Ama uchukue namba yangu, ukuje kujiletea mbele ya watu kuliko mimi kunihangaisha hapa.
19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili ni dhahiri.
Ndio haya.
Ndio haya.
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Uasherati, uchafu, ufisadi, alafu uchawi, uchawi, ugomvi, alafu
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Nawaambia mapema, twende, ya kwamba Mwalimu wangu, hapo kapa kwenye hiyo andiko kuna mahali imesema agano jipya?
Ndio mwalimu. Hapana, hapana.
Haijasema hivyo, lakini mimi nilikuwa nataka agano jipya.
Agano Jipya.
Aya, mbona hiki usikie.
Haya, sasa
Atoa andiko yenye inasema agano jipya. Acha kuniambia uchawi sijui.
Tuongee hivi, tusikizane hivi. Hilo andiko, hayo mambo ndiyo Yesu amesema mtu ajizuie. Usipojizuia hayo hutaurithi ufalme wa Mungu. Ni kweli si kweli?
Haya, hiyo sanamu nayo ni gani?
Ngoja. Ni kweli si kweli? Haya, kume hapo kuna kuua.
Hebu mpe maiki kwanza mwalimu wangu. Mpe hiyo.
Jibu kwanza, jibu swali kwanza.
Mpe maiki kwanza. Sifikirie utanipeleka venye unataka.
Kuna kuua.
Mpe maiki. Mwalimu wangu 18:13 Methali. Nikikuuliza swali unastahili kunijibu. Mimi nilikuwa nimekuuliza agano jipya ni gani? Unakuja kunipea maandiko nasema sanamu na wachawi. Hiyo ndio agano jipya.
18:13 Biblia inasema, yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake.
Yeye ajibuye na nini? Mpe maiki nimuulize swali. Usijibu kama hujaelewa, heri ulize mimi sijaelewa. Swali kwako. Agano jipya ni nini?
Agano Jipya. Haya, soma Luka 16:16.
Luka 16:16, mpe maiki asome. Bio bio.
Niko hapo.
16:16 Agano Jipya. Lakini pia unajua mimi ni saa ingine huwa naogopa watu.
Luka
Wewe mtu akikwambia usishike amri 10, na ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Sasa mtu ambaye ashikage amri 10, hakuna miungu wangapi wewe?
Inasema katika Luka 16:16, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Twende.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Twende.
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Hapo ukipata agano jipya usimame. Kenye nimeuliza mimi mtu nisiulize maembe na unanipea mapera. Tuendelee na andiko tusikie.
Inaendelea 18 inasema, kila mwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini.
Hiyo ndio agano jipya kweli?
Haya, wacha nirudi 16. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Alafu
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Pema hiki. Nilikuwa nimekuuliza nini? Tuanze hapo sasa.
Sikiza.
Sikatai andiko.
Sikiza. Sikatai, wewe ukatai. Wewe unasema ukatai, ni kweli? Hiyo andiko imesema Torati na manabii yalikuwepo hadi wakati wa Yohana.
What?
Ni kweli? Torati ni nini?
Haya, pema hiki tusikie.
Wacha niendelee 17.
Sasa na wewe unajua nitakuuliza swali.
Wacha nimfikie 17 na yeye ametoa. 17 inasema, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Kwa hivyo hata mbingu, saa hii mbingu zimetoweka. Kama hiki kwanza amalize hiyo andiko. Hiyo andiko inaongelea habari za hii dunia. Mpaka wakati dunia itachomwa, walimwengu wachomwe. Baadaye dunia ingine, yani Mungu anatuambia Yerusalemu mpya na yani wakati Mungu atakuwa amefanyaje? Ameumba, ameleta Yerusalemu mpya, ni kuwa hakuna yodi moja katika Torati itaondoka. Sasa wewe ungetuelezea ni Torati gani? Lakini kwanza tuendelee. Mwalimu wangu, hiyo andiko ningependa uhifadhi hapo 3:15 kitabu cha Petro wa kwanza.
Ndio mwalimu.
Hapo wa pili. Hapo hiyo andiko nairudia vizuri kabisa.
Ndio uone vile watu sasa leo wanapotosha maandiko venye wanataka. Ndio pia mwalimu wangu tuingie.
Niko hapo, inasema katika Petro wa pili 3:15-16 inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu.
Twende. Na uniwekee mnyama hapo wa Danieli 7:25. Huyo ndio amedanganya watu ulimwengu mzima. Twende na andiko tusikie.
Inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Twende. Alafu twende. Na nani?
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia,
Twende. Katika nyaraka za Paulo.
akitoa humo habari za mambo hayo.
Twende.
Katika nyaraka hizo, yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo,
Katika nyaraka za Paulo kueleweka nayo. Alafu
na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe.
ufanya nini? Ufanya nini? Kwa hiyo kuna watu wakiingia kwa maandiko
Wanayapotoa.
Sasa mpe maiki turudi katika andiko yake ya Luka. Andiko yako imesema hivi, Torati na manabii imefanyaje?
Zilikuwa hadi wakati wa Yohana.
Kwa hivyo leo hakuna Torati
Ngoja, zilifikia mwisho hadi wakati wa Yohana.
wa Yohana.
Torati iliisha.
Haya, kwa hivyo leo hakuna Torati.
Hakuna Torati.
Kwa hivyo leo hakuna manabii.
Wacha nikusomea andiko.
Ngoja, nataka tupelekane polepole.
Manabii wako.
Wache hiyo tabia uko nayo ndugu yangu. Si tuende polepole.
Hao manabii wanaongelelewa hapo ni wale walikuwa wanatabiri kuhusu kukuja kwa Yesu.
Kwa hivyo leo hakuna manabii.
Hakuna nabii anatabiri kuhusu kukuja kwa Yesu.
Mpe maiki tusikie. Mwalimu wangu.
Ndio mwalimu.
Yaani huyu ni mtu, mpe maiki kwanza kidogo. Nimuulize swali. Ama soma hiyo andiko alafu nimuulize. 16:16, soma tena nimuulize.
Hiyo ya Luka.
Hiyo ya Luka. Leo hakuna manabii na leo hakuna Torati.
Inasema
Hizo ndio vitu ninyi mnafundisha. Hebu tutoe na andiko tusikie.
Inasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Torati na manabii Hapo itaongelea kuhusu kuja kwa Yesu, si ndio? Kile kiko tumeambiwa manabii na Torati zilikuwako mpaka wakati wa nani?
Mpaka Yohana.
Mpe maiki tusikie. Haya, mimi naomba nikuulize swali. Kwa hivyo leo hakuna Torati?
Hakuna Torati.
Leo hakuna manabii?
Manabii hawayuko, hao wanaongelelewa hapo.
Kwa hivyo leo kwa mujibu wako
Manabii wako, lakini si wale wanatabiri kuhusu kukuja kwa Yesu. Hao wenye wanaongelelea hapo ni wale walikuwa wanaongelea kukuja kwa Yesu.
Haya, mpe maiki tusikie. Sasa ile shimo yenye uko ndani wewe unataka useme kuna manabii na hiyo andiko hapo haijasema penye wewe unataka kuipotosha wewe.
Kupotosha ni kweli.
Haya, mpe maiki nimusikie. Andiko imeanza Torati. Leo kuna Torati?
Haya, Torati, Torati hakuna.
Kuna Torati? Kuna manabii?
Haya, wacha tusome andiko nikuonyeshe Manabii wako, lakini sio wale kama hao wenye wanaelezewa hapo.
Ngoja kwanza, kuna manabii? Mbona hiyo andiko ukifika kwa manabii unasema wako? Haya, mpe maiki tuulize kwa mwalimu wangu.
Manabii wako.
Twende kwa Torati ndio anakataa, si ndio?
Mathayo 5 Niko hapo mwalimu.
5:17 kitabu cha Mathayo. Ndio pia soma andiko kwa
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati.
Huyu amesema hakuna Torati.
Amesema hakuna Torati.
Si kila mtu anasikia, amesikia hiyo. Amesema hakuna Torati.
Torati.
Twende na andiko tusikie.
Sasa Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Sasa wewe na Yesu itabidi tuulizane nani ukweli. Twende na andiko tusikie.
au manabii.
Au manabii.
La,
Yesu hakuwa amekuja kutangua nini?
si kuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa hivyo alikuja kutimiliza nini?
Manabii na Torati.
Twende tusikie.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, Hapana, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Kwa maana amini nawaambia, saa hii mbingu zimeondoka. Mbingu zimeondoka.
Hapana.
Lakini huyu anasema Torati imesha hii.
Nitakujibu.
Sasa wewe na Yesu nani mkweli?
Wacha nikujibu.
Jibu.
Maandiko inasema hapo penye amesoma. Msifikirie nilikuja nilikuja kufanya nini?
Utangua, Kutimiliza.
Kutimiza. Niulize, hapo awali kuna mtu alitimiza Torati? Kuna mtu alitimiza Torati?
Torati yenye inakusudiwa hapo ilikuwa inamuhusu Yesu.
Ndio nauliza. Anasema ukiteremka kwa hiyo andiko inasema watu wa kale waliambiwa usiue. Lakini mimi leo nawaambia mtu akimkasirikia ndugu yake ni muua.
Ni muuaji.
Sasa si hiyo sheria ya kuua imetoka, imeingia kukasirika.
Baba mwalimu wangu, 16:19 kitabu cha Mathayo. 19:16 kitabu cha Mathayo.
Ati imeondoka. Imeondoka wenye wanauawa hapa barabarani wagawi.
Inasema,
Twende tusikie.
inasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Ati wako kwa sheria. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
ehe, Tena hiki tusikie kwanza yeye. Huyu ni mtu ameenda kutafuta uzima kwa Yesu, si ndio?
Kweli.
Wewe unataka uzima?
Mimi nataka uzima.
Sema hiki tupate uzima sasa. Twende na andiko tusikie.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akamwambia, Alafu ni nani?
Aliye mwema Mmoja.
Kwa hiyo sio wawili.
Hapana.
Twende.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Ehe, Ati zishike zishike Na huyo anasema ziliondoka, lakini Yesu anasema zishike ndio upate Hebu sema miongoni mwao, twende.
amri, amri. Ziliondoka, amri uzima.
Miongoni mwa hizo amri, twende tusikie.
Mstari wa ngapi? Mstari wa wacha niendelee 18.
Ehe.
Akamwambia, zipi?
Zipi?
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ni hizi, twende, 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 Ukishika hizo Maiki. Sasa ndugu yangu, ningeomba mimi sina muda na wewe.
Lakini
Ngoja kwanza, ngoja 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 ngoja. Mimi sina time na wewe. Tufanye hivi. Ukuje hapa mchana tukupe kipaza sauti. Ujieleweshe. Wewe ufundishe na mimi nikuje baadaye ufundishe.
Haya, sawa.
Umekubali hivyo?
Sawa, lakini wacha nikuulize swali ya
Si saa hii mimi nataka kuingia katika awamu ingine.
Sawa, ya mwisho tu. Ya mwisho.
Sasa ya mwisho tena.
Haya, huyo kijana umesoma vile aliambiwa zile mambo atafanya ili apate urithi wa uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Ni kweli?
Ehe.
Haya, niulize swali.
Eh.
Wewe uko chini ya sheria?
Mimi kama niko chini ya sheria, mimi si yuko chini ya sheria.
Kwa hivyo ufuati sheria.
Unajua wakati mtu ako chini ya sheria ni hivi. Kwa mfano, wacha nikupe mfano. Kwa saa hii nchi ya Kenya kuna sheria, sawa? Ili upatikane chini ya sheria za Kenya, mwizi ambaye ataiba huyo atakuwa amepatikana. Lakini mtu ambaye hajaiba wanahusiana na nini?
Hayuko kwa sheria.
Hivyo
Haya, wacha tusome andiko la mwisho.
Ehe.
Soma, rudi wa Galatia 5.
Mwalimu wangu, wacha tufanye leo, hatutaelewana.
Hiyo tu niende.
We mtu achukue namba ya huyu mtu akuje kesho.
Ngoja ya mwisho. Ya mwisho.
Hao watu kesho wako hapa.
Sawa, andiko la mwisho.
Sitaendelea, mimi sitaendelea na wewe.
Ya mwisho.
Sitaendelea na
Akisoma nitaamka niende. Akisoma nitaamka niende.
Sasa unasoma ya nini?
Galatia 5:18.
Sikuje. Mwalimu wangu, chukua namba hiyo, mtu achukue namba ya huyu.
Ndio mwalimu. Sio, chukueni
Hata atanipee yeye, ndio akikosa kukuja nimuonyeshe kifupi.
Anasema 5:18.
Umeingia chochoroni, shika hii simu uweke namba yako hapa. Na uweke majina kama wewe ni pasa utuelezee.
Na ukuje mapema kwa wakati.
Kesho utuambie utakuja saa ngapi ndio kieleweke kwa hii uwanja. Unajua nimekuja kugundua kuna watu wa uongo. Ati wanaambia watu wasishike amri za Mungu. Msishike amri za Mungu, mlitoa hiyo wapi? Umeandika namba?
Hata ili andiko mwalimu pengine haelewi maana yake. Linasema 18, si ndio? Haya, 18 inasema, lakini mkiongozwa na Roho.
Hii ni 0 0715 ndio hiyo. Tuonane kesho. Mimi sina hiyo time. Tuonane kesho. Na sasa naingia mahali yani ni wapi mmemezwa? Mwalimu wangu.
Ndio mwalimu.
Hebu nisomee 3:10. Akuje kesho. Kuja wewe, kuja kesho. Wakati wako ni wa kesho. Sisi hatuna time ya kukokana hapa na hapa. Kesho kuja usimame hapa. Kesho.
Roho ya Mungu inaongozanga watu kwa utaratibu ndugu.
Huo si utaratibu wa Mungu, ati anataka tu. Alafu kesho huyu asipokuja huyo mwalimu achukue majina ya huyo. Asipokuja hapa kwa uwanja kesho kitaeleweka. Sasa ndugu zangu, ningependa tuingie katika awamu ya pili. Awamu ya pili ambayo inahusiana na unabii wa siku za mwisho. Hebu tafadhali huko nyuma, huyo mtu asiweke mkutano hapo. Akihitaji mkutano aende mbali na sisi. Sasa mkutano ni kesho, mkutano ni kesho.
Tena yake ametengewa.
Yeye akuje kesho. Tumetenga yani mkutano kesho 1 hour, tufanye debate na yeye. Kweli amri za Mungu watu wanastahili wazishike, maana yeye amekataa.
Mada ya kesho nimeshatangaza. Watu wa Mungu wanastahili washike amri 10, lakini kile anakataa hapo najua ni Sabato. Hapo ndio amejificha. Sifikirie kuna kitu kingine. Sasa ningependa tuingie katika awamu ya pili ambayo inahusiana na unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia. Sasa ningependa tuone ni kitu gani kimefanya watu wa leo hawahitaji amri za Mungu, hawashiki amri za Mungu, wameondolewa katika amri za Mungu wakaanza kushika mapokeo. Ndio naona watu wa leo wako na uwezo wa kujitetea kupitia Biblia, lakini Biblia hiyo wanalitumia kwa njia ambayo haistahili. Waonya machoni pa Mungu
wasiwe na mashindano ya maneno,
wasiwe na mashindano ya maneno twende, ya wasikiao.
ambayo hayana faida, bali waharibu Wasikiao.
Alafu
jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Mungu anakuita mimi na wewe, wawe wachungaji wawe manabii. Mungu anasema tujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu. Halafu
inaendelea nasema, mtendakazi asiye na sababu,
mtendakazi asiye na sababu Twende.
ya kutahayari. Ukitumia kwa halali neno la kweli.
Sasa watu wa Mungu wanaambiwa watumie kwa halali neno Wakati Biblia unasoma Biblia unastahili kuitafsiri kwa njia halali ama kwa njia ya haki.
la kweli.
Usije ukadunisha Biblia kwa kusema kuwa hatushiki amri za Mungu, ili hali Biblia inasema zishikwe. Wewe unataka kuigiza idea yako ndio uone kama itakubaliwa na Biblia, wakati Biblia haiwezi ikakubali. Mwalimu wangu?
Ndio mwalimu.
Timotheo ni wa kwanza 2 kuanzia mstari ni wa kwanza. Pumzi ya Mungu inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu,
Inasema basi ndugu.
Meruka. Haya, niko hapo. Inasema hivi, Basi kabla ya mambo yote,
twende. kabla ya mambo yote
nataka dua.
Twende tusikie.
Inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala,
twende, na maombezi Sasa Mungu anasema kabla ya mambo yote anahitaji dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili,
na maombezi, na shukrani. zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ningependa tunapoanza unabii wa Biblia tupate dua, kisha tunaendelea na mtu ambaye amevaa kofia, pengine uko na kofia unaweza kufua, kisha tupate kuanza. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako wakati mwingine huu tumekuwa tukisemezana na wana na binti zako. Tazama, ni awamu nyingine ambapo tunaenda kujifunza unabii wa Biblia, ambapo umetufunulia sisi waja wako siku za mwisho, ili Mwenyezi Mungu tupate kujua ni kitu gani tunastahili kukitenda. Hivyo ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amina. Basi ningependa tuingie katika awamu ya unabii wa Biblia kwa muda mfupi tu ambao Bwana Yesu atatukirimia ili tupate kujifunza maandiko ya Biblia, maandiko ya Biblia. Basi mimi ningependa muangalie tu huku mbele, huku ndiko kuna mafundisho. Msije mkaangalia mwalimu wangu ambaye atanisomea Biblia, niangalieni. Msiniangalie pia mimi, mnaangalia kile kiko hapo. Halafu kile ambacho ninahitaji kwenu ni katika kitabu cha Isaya, mwalimu wangu, katika kitabu cha Isaya kuanzia mstari katika 55 mstari ni wa 5.
55 kitabu cha Isaya mstari wa 5.
Sasa Mungu anakuambiaje wewe mtu wa Mungu?
Tazama,
anzia mstari ni wa 3.
Mstari wa 3, tegeni masikio yenu.
Sasa mimi ningependa kama itawezekana, tunapojifunza Yesu anakuambia tegeni masikio yenu, halafu na kunijia, Yaani watu ni wa Mungu, Yesu anawaambia wasikilizeni.
na kunijia, sikieni.
Unajua ni kwa nini mwalimu wangu? Sasa ningependa unisomee katika kitabu cha Methali 1 kuanzia ni mstari wa 20. Unajua wakati ambao tunaishi siku za mwisho, watu wameachana na Biblia, Biblia limeachwa nyuma, watu wakawa wanajifunza kitu ambazo haziyuko, lakini Mungu anakuambia jifunze kwa Biblia, jifunze kwa manabii, jifunze kwa Yesu. Halafu baadaye Yesu ako na unabii wa siku za mwisho, hatufunulie tujue ni kitu gani tunastahili kukitenda. Na zaidi ya yote, Katika ulimwengu wa saa hii tumefika wapi katika masuala ya unabii? Yesu anasemaje?
Mithali
1 kuanzia mstari wa 20.
1:20, maandiko inasema ya kwamba hekima hupata sauti yake
Ya kwamba hekima anapaza sauti yake Sasa hekima anapaza sauti yake katika njia kuu, katika nini?
katika njia kuu, hutoa sauti yake Katika viwanja.
Sasa hekima anatoa sauti yake katika nani? Katika viwanja, si ndio?
Naam.
Na unajua hapa tuko viwanjani, si ndio?
Naam.
Sasa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mwalimu wangu, 1:22, ndiyo tupate kujua hekima anasemaje.
Wakorintho wa kwanza
1 kuanzia mstari wa 24 ni kwamba tunaambiwa hekima anapaza sauti yake katika njia kuu. Kwa mfano hapa naona tungali katika, yani barabara zimetuzunguka za Nairobi, na tuko katika mji wa Nairobi katikati, katika viwanja za Nairobi. Mungu anawaiteni, anasemaje? Anasema ya kuwa anatoa sauti yake katika viwanja. Sasa hekima huyo ni nani? Sema hapo tusikie.
Bali kwa waitao Wayahudi Kwa Wayunani Ni Kristo, Nguvu ya Mungu, na hekima ya Mungu.
Ni nani? Ni nani? Nguvu ya nani? Halafu Kwa hivyo hekima ambaye anapaza sauti katika viwanja anaitwaje? Anaitwa Yesu, si ndio?
Naam.
Sasa Yesu anakuambiaje siku za mwisho? Ni kwamba kuna vitu Yesu anatuambia tukiangalie sana. Ndio naona katika kitabu mwalimu wangu 24 kuanzia mstari wa 15, kitabu ni cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, yaani siku za mwisho Yesu ako na ujumbe na wewe, ako na ujumbe na mimi, anatuambia kitu gani?
Naam.
Na kabla ya yote, kabla tuendelee, ningependa wale ambao pengine wako na chochote kile tunaweza tukasaidiana kwa ajili ya mafuta ya generator kesho. Pengine uko na 100, uko na 50, ile generator huwa tunashughulikia kila siku. Sasa kabla tuendelee, mimi ningeomba kama inawezekana, tunapoingia katika awamu hii, basi ningeomba ukiwa na chochote kile unaweza ukaweka kwa hiyo kagunia. Basi mwalimu wangu, hebu soma pale tusikie.
Naam. Mathayo 24.
Yesu kabla hajapaa mbinguni, kabla Yesu hajapaa mbinguni, aliwaelekeza wanadamu siku za mwisho wawe tayari, lakini kwa kupitia ujumbe gani?
Naam.
Unajua Yesu anatupenda sana. Ndio naona Yesu wakati alikuwa amezaliwa, unabii ulikuwa umetolewa kabla azaliwe. Na jana pia mara ya kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba unabii bado huko hatakuja, lakini kuna dalili zinazotuonyesha wewe Yesu siku za mwisho unatuambia tupate, yani ujumbe kupitia ujumbe gani? Twende tusikie.
Mathayo 24 Kuanzia 15, maandiko inasema ya kwamba Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
kuanzia mstari wa 15. Twende. Hapo mtakapoliona chukizo la nani?
La uharibifu.
Yesu anasema siku za mwisho mtakapoliona chukizo la uharibifu lile
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli, halafu
limesimama katika patakatifu.
Twende.
Asomaye na afahamu.
Kwa hivyo siku za mwisho Yesu ametutuma kwa nabii ambaye anaitwaje?
Danieli.
Mwalimu wangu, mimi ni mtu wa maswali.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kwa hivyo ukuwe tayari kujibu bio bio ndio twende kwa muda.
Naam.
Yesu siku za mwisho ametutuma kwa mtu ambaye anaitwaje?
Danieli.
Danieli alikuwa nabii wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Yesu anatuambia ya kwamba siku za mwisho, yaani watu watakaosoma kitabu cha Danieli, ni kwamba wanaambiwa watafahamu.
Naam.
Soma hapo alafu umalizie andiko.
Asomaye na afahamu.
Asomaye na afahamu. Kisha
ndipo walio katika Uyahudi Na wakimbilia milimani.
twende mwalimu wangu. Sasa mwalimu wangu, wakati Yesu amewaambia watu wasome kitabu cha Danieli, ni kwamba kweli kitabu cha Danieli watu wanastahili kukitegemea.
Naam.
Si kusema kitabu cha, unajua kuna watu wanasema kitabu cha Danieli hakisomeki.
Naam.
Lakini hoja si hapo. Yesu anasema kuwa kitabu cha Danieli kiko na mambo mengi ambayo yanakuja kutuelekeza siku za mwisho tutende jambo gani. Ndio wakati watu wa Mungu walikosa kusikilizana na manabii, wakakosa kujifundisha kwa manabii, Yesu alipokuja walijipata wakiwa hawajui Yesu. Lakini tunaona wakati Yesu anasema siku za mwisho atakapokuwa amekuja, je, ni wangapi watakuwa wameshika imani katika kitabu Katika kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari ni wa 8. Yesu anauliza wakati atakuwa atakuja mara ya pili, ni wangapi watakuwa wamelishika imani, ama ya kwamba imani ya Mungu itakuwa katika dunia hii. Unajua watu wa leo wangali kanisani, lakini hawajui ni kitu gani wakifanye katika imani. Ni imani gani ambayo Yesu ametukabidhi? Lakini maana yani watu wameachana na Biblia, wajifunze kwa Biblia. Yani ndio tunaona hata leo, yani wazee, wamama na watoto na vijana wameharibika, hawajielewi waende wapi. Mwalimu wangu sema hapo tusikie.
18 mstari wa 8.
Wa 8 kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka maandiko inasema, nawaambia, atawapatia haki upesi,
Inasema, nawaambia Yesu atawapatia haki upesi, walakini
walakini atakapokuja mwana wa Adamu.
Sasa hapo kuna swali anauliza Yesu atakapokuja mara ya pili, tuende na andiko tusikie.
Je, ataiona imani duniani?
Sasa hapo kuna swali, Yesu anauliza atakapokuja duniani ataiona imani duniani kweli? Wewe ambaye unajiita mshiriki wa kanisa, Yesu anauliza wakati atakuwa anarudi duniani, je, ataiona imani? Hebu soma katika kitabu cha Petro wa kwanza kuanzia 5 mstari ni wa 7, halafu uende katika kitabu cha Danieli. Ndio pia mwalimu wangu.
Petro wa kwanza,
Petro wa kwanza 5 kuanzia mstari ni wa 7.
5:7, maandiko inasema ya kwamba
Yesu anauliza, je, atakaporudi mara ya pili ataiona imani duniani? Soma andiko lingine.
Huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Twende. Yeye hujishughulisha sana na mambo yetu.
Muwe na kiasi na kukesha.
Yaani Yesu anatuambia tuwe na kiasi na kukesha.
Kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi.
Yaani mshtaki wenu nani?
Ibilisi.
Mshtaki wenu nani?
Ibilisi. Danieli 13.
Wewe usiende, niko na mtu mwingine hapa. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mwelekezi wangu. Lakini wewe endelea na andiko bado ulikuwa unasoma. Twende.
Muwe na kiasi na kukesha.
Muwe na kiasi na kufanyaje?
Na kukesha.
Na ukumbuke swali imeulizwa. Yesu ameuliza swali. Je, atakaporudi mara ya pili duniani ataiona imani duniani? Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini mwalimu wangu?
Naam.
Soma hapo, anzia hiyo andiko alafu tuendelee.
Muwe na kiasi na kukesha.
Ati muwe na kiasi na kufanyaje?
Na kukesha.
Twende.
Kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi,
Yaani kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kama simba agurumaye, agurumaye, huzunguka zunguka, akitafuta mtu ammeze.
ati kama simba twende, Yaani shetani anatafuta, anazunguka zunguka ulimwenguni akitafuta mtu afanyaje?
Ammeze.
Twende tusikie.
Nanyi mpigeni huyo.
Yaani watu wa Mungu wanaambiwa wapinge shetani, alafu
mkiwa thabiti katika imani.
Ati wakiwa thabiti katika nani?
Imani.
Yaani watu wa Mungu wanaambiwa wapinge nani?
Ibilisi.
Na mwalimu wangu, unaongea kwa sauti.
Naam.
Sasa unajua nataka nipate msomaji mzuri sana.
Naam.
Na wewe naona Mungu anaweza akakutumia.
Amina.
Sasa mwalimu wangu nitakutrain tu.
Naam.
Sasa nitakapokuambia kitu ujibu, uijibu kwa sauti kubwa na kwa haraka, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa anzia andiko alafu tuendelee.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi,
Muwe na kiasi na kukesha, Yaani mshtaki wenu anaitwa nani?
Ibilisi, kama simba agurumaye,
Twende. Yaani kama simba agurumaye,
huzunguka huzunguka,
yaani shetani anazunguka zunguka
akitafuta mtu ammeze.
Yaani shetani anatafuta nani?
Mtu ammeze.
Twende.
Nanyi mpigeni huyo.
Yaani watu wa Mungu wanaambiwa wampinge huyo shetani, si ndio?
Naam.
Nasikiliza shetani ambacho kitu anatafuta ulimwengu. Ndio Yesu aliuliza, wakati tarudi duniani nitapata imani niliyoiacha.
Naam.
Lakini sikiliza, wakati Yesu anatuambia yaani tumpinge shetani. Endelea na neno lingine.
Mkiwa thabiti katika imani, Katika imani.
Ati mkiwa thabiti katika nani? Twende.
Mkijua ya kuwa mateso yale yale,
Yaani mkijua ya kuwa mateso yale
yanatimizwa kwa ndugu zenu.
Kwa hivyo Yesu anasema tuwe thabiti katika nini?
Imani.
Maana shetani anafanyaje?
Ni simba agurumaye.
Mwalimu wangu, ni kwamba shetani anatafuta tafuta mtu ammeze, si ndio?
Naam. Naam.
Lakini sikiliza, umewahi jiuliza shetani anakutafuta kupitia njia gani? Usifikirie kuna wakati shetani atakuja hapa akati asimame hapa tu hakuhubirie ndio akumeza. Hakuna.
Tafuta kupitia njia hiyo. Sasa sikiliza, shetani anakutafutaje? Ufunuo wa Yohana, mwalimu wangu.
Naam.
Ufunuo wa Yohana anzia 13 kuanzia mstari ni wa kwanza, alafu soma mstari wa pili.
13 kwanza.
Sikiliza, shetani ako na channel, ako na channel. Eh? Shetani ako na channel ya kukufikia ili apate kukumaliza wewe. Twende mwalimu wangu tusikie.
Ufunuo kitabu cha 13 inasema,
Sasa macho yote yakuje hapa. Sikiliza, ni njia gani shetani anatumia ili akumalize. Twende.
kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Ati nikaona mnyama akitoka wapi?
katika bahari.
Huyu ni mnyama na anaonekana ya kuwa anatokea katika nini?
Naam, bahari, mwenye pembe 10, 10, na 10, na vichwa 7, 7, 7.
Twende tusikie. Alikuwa na pembe ngapi? Huyu ni mnyama anaonekana akiwa na pembe ngapi? Twende tusikie. Ako na vichwa ngapi? Hadi ako na vichwa ngapi? Nasikiliza ndugu yangu, ni kwamba alafu mwalimu wangu, sijui hapo ni kama kutakaa mtu pale.
Naam,
Nimekuja na vitabu bunduki bunduki na hizo vitabu sidhani kama huyo mwalimu anajuana nazo, kwa hivyo ningependa mtu amsaidie hizo vitabu tutazisoma. Barikiwa. Kuna mtu akae hapo na kiti, msaidiane. Usitoke mwalimu, wewe ndio msoma, wewe nimekuambia wewe ni msomaji. Sasa ningeomba mtu akae hapo, hizo vitabu msaidiane kufungua. Sasa sikiliza, hapa ni kwamba kuna mnyama ako na vichwa saba. Mnyama ako na vichwa saba.
naam,
Na mnyama huyu sikiliza, tunaambiwa anatoka katika bahari, katika bahari.
naam.
Sasa anzia andiko alafu tusikilize na ukumbuke Yesu swali ya kwanza aliuliza, je, kabla arudi katika dunia hii ataipata imani duniani? Alafu akatuambia kwa muda mfupi kabla arudi tumpinge shetani, maana anazunguka zunguka duniani akitafuta mtu afanyaje?
Ameze.
Soma andiko lilikianzia mstari wa kwanza.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Nikaona mnyama akitoka wapi?
bahari, mwenye pembe 10
Twende. Huyu ni mnyama alionekana akitoka wapi?
katika bahari.
12:10 kitabu cha Hosea. Yaani sikiliza, Mungu alifunulia, yani mtu ambaye anaitwa Yohana, mwanafunzi wa Yesu, anamwambia, yani Yohana anatuambia alipokuwa katika maono alionyeshwa na Mungu mnyama ambaye anatoka wapi? Katika bahari, si ndio? Katika kitabu cha Hosea 12 kuanzia mstari ni wa 10.
12 mstari wa 10 maandiko inasema, tena nimenena na hao manabii,
Twende tusikie. Tena nimenena na nani?
hao manabii.
Mwalimu wangu Danieli, si tumeambiwa tusome kitabu chake katika siku za mwisho, si ndio?
Naam, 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 wa Mungu,
Danieli alikuwa nabii wa nani? Yohana ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo alikuwa nabii wa nani?
wa Mungu,
Na Mungu anasema nimenena na akina nani?
manabii.
Twende tusikie.
Tena nimenena na hao manabii,
Mungu amesema na hao manabii.
nami nimeongeza maono,
Mungu ameongeza maono.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Nimetumia kwa utumishi wa akina nani?
Wa manabii mifano.
Nimetumia nini? Kwa hivyo wakati Yohana wa Patmo anasema alichukuliwa akaonyeshwa mnyama ambaye anatoka katika bahari. Huyu si mnyama yule wa kawaida, wala hii si bahari, kwa mfano bahari Hindi, si ndio?
Naam, naam,
Situulize Mungu, wakati unatuambia kuna mnyama ambaye alionekana ametoka katika bahari, wewe Mungu unamaanishaje, si ndio?
naam, naam.
17:15 kitabu cha Ufunuo Yohana.
17:15 kitabu cha Ufunuo.
Sasa wewe yani unastahili kujiuliza vitu kama hizi wakati Mungu anaongea na sisi wakati huu wa mwisho, unamaanishaje wewe Mungu? Soma andiko lisikie.
17:15 kitabu cha Ufunuo.
Twende.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona, yale maji uliyoyaona, hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha,
Kisha akaniambia, rudia tena, twende, twende. Ati ni jamaa na makutano na nini?
na mataifa na lugha.
Twende.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Sasa hapo ni kwamba tunaambiwa yani bahari ama mahali mnyama huyo alitokea, mahali ambapo kuna maji mengi, ni kwamba tunaambiwa maji hayo yanawakilisha nani?
kahaba,
Mwalimu wangu, soma hapo urudie tena, maji mengi ambayo ulifanyaje? Twende tusikie.
yale maji uliyoyaona hayaona
Yale maji ulio na huyu mnyama tumeambiwa alitoka katika mahali ambapo kuna maji mengi.
bahari, maji mengi,
Sasa tusikilize, huyu mnyama ambaye anatoka baharini, hii bahari inawakilisha nini? Twende tusikie.
hapo aketipo yule kahaba
Hapo aketipo yule kahaba, Hebu weka huyo kahaba kidogo.
ni jamaa
Naam.
Weka kahaba kidogo kwanza aonekane. Huyu mnyama ndio mnyama ambaye tunaambiwa amemaliza dunia mzima. Huyu ndiye mnyama ambapo tunaambiwa ameangamiza watu, wanatembea wakiwa wameangamia, wanatembea wakiwa wamekufa kwa njia ya kiroho. Usifikirie kuna mtu leo atakwambia vitu kama hizi hakiwa yuko tayari, hayuko tayari, hakiwa hayuko tayari kutetea imani. Waje nikuambie sasa, sikiliza, rudisha yule wa kwanza. Hapa kuna kahaba ambaye amekalia mnyama mwekundu sana, si ndio?
Naam.
Na huyu kahaba amekalia mnyama ambaye ni
mwekundu sana.
Na huyu mnyama ako na pembe ngapi?
Pembe 10.
Huyu mnyama ako na vichwa ngapi?
7.
Ako na, mwalimu wangu.
Naam.
Huyu mnyama ako na pembe ngapi?
Pembe 10.
Huyu mnyama ako na vichwa ngapi?
Vichwa 7.
Rudi mstari wa 10, anzia hapo ulikuwa unasoma Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza.
13 mstari wa kwanza maandiko inasema,
Rudi mwalimu wangu hapo hapo.
13 mstari wa 7.
Mwelekezi, nenda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11 kwa 13 mstari wa kwanza. Twende mbio mbio.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Nikaona mnyama akitoka katika 17 mstari wa 15 mahali ulikuwa.
bahari. 17 mstari wa
Wakati mnyama anaonekana anatoka katika bahari, ni kwamba bahari Mungu unatuambia ni nini? Tena nisikie.
Na katika kipaji cha uso wake, alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Na katika kipaji cha uso wake 17 kuanzia mstari ni wa 5, kitabu cha 15 Ufunuo wa Yohana
15
17 15 Ufunuo wa Yohana.
17 15 Ufunuo wa Yohana, maandiko inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona,
Inasema, akaniambia, yale maji uliyoyaona,
hapo aketipo yule kahaba,
hapo aketipo yule kahaba,
ni jamaa na makutano, Na makutano, Na mataifa, na mataifa.
ati ni jamaa na nani? Twende. Ati na mataifa, Kwa hivyo mnyama huyu ambaye tunaambiwa alionekana akitoka katika bahari, ni kwamba hii siyo bahari, si ndio?
Naam.
Lakini ni jamaa na nini?
Na makutano, Na mataifa.
Alafu nini? Kwa hivyo hapa kuna mnyama ambaye tunaambiwa anatoka mahali, yaani Mungu anatuambia ni bahari, lakini analinganisha na watu wengi, si ndio?
Naam.
Sasa tuulize Mungu na wewe, sasa huyu mnyama nani nani? 7:17 katika kitabu cha Danieli, mbio mbio, 7:17 Danieli. Tuulize shetani anatumia chaneli gani kumaliza watu wa Mungu siku za mwisho?
7:17 kitabu cha Danieli.
Enda 7:14, 7:23 katika kitabu cha Danieli.
7:23 maandiko inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne Kwa hivyo hao wanyama, hebu soma hapo 16, 17 hapo hapo.
17:17 maandiko inasema, 17, wanyama hao wakubwa,
Ehe. Si ni wanyama walio wakubwa wanne?
Naam.
Twende.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Twende. Kwa hivyo ni kwamba dunia hii itakuja kutawaliwa na wafalme wangapi?
Wanne.
Ndio maana wakati Danieli alikuwa anaongea hivyo, ni kwamba mmojawapo wa wanyama hao ni kwamba kuna yule aliyekuwa anatawala. Sasa mwalimu wangu, wanyama hao walio wangapi?
Naam. Wanne.
Walio wangapi?
Wanne.
Na wanyama hao ukumbuke, walionekana wametoka katika na bahari tumeambiwa inafananishwa na watu Kwa hivyo hizi ni falme ambazo zimetoka mahali kuna watu Sasa ningependa mwalimu wangu, rudi Ufunuo wa Yohana.
bahari, wengi. wengi. Naam. Ufunuo wa Yohana.
Sasa hizi ni falme, hizi ni falme ambazo tunaambiwa zitakuja kutukia duniani siku za mwisho, si ndio?
Naam.
Hebu soma, umetoka Danieli tayari?
Nimetoka Danieli, niko kitabu cha Ufunuo
13 kuanzia mstari wa kwanza.
13 kwanza inasema,
Na ukumbuke mnyama wa kwanza utakaposoma katika kitabu cha Danieli, mnyama wa kwanza anafananishwa na simba, mnyama wa pili anafananishwa na dubu, watatu ni kama chui ambaye kuna vichwa nne, alafu wa nne ni mnyama ambaye hana jina. Mnyama wa nne Danieli anatuambia ni mnyama wa kutisha, ni mnyama mkali ambaye anakula na kuvunjavunja vipande. Soma hapo tusikie.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Na mnyama tumeambiwa anawakilisha nini?
Falme.
Si ndio?
Naam.
Kwa hivyo na tumeambiwa bahari ni mahali kuna watu wengi.
Watu wengi.
Kwa hivyo kulionekana, si ndio?
Naam.
Kulionekana mahali kuliokuwa na watu wengi katika Mataifa, si ndio?
Naam.
Ukatokea ufalme, si ndio?
Ufalme. Naam.
Sasa sikiliza, shetani anatumia chaneli gani ya kukumaliza wewe? Tunatusikie.
Mwenye pembe 10, Pembe 10 na vichwa 7.
Alikuwa na pembe ngapi? Twende. Ati alikuwa na vichwa ngapi?
Vichwa 7.
Vichwa ngapi?
7.
Vichwa ngapi?
7.
Vichwa ngapi?
7.
Sasa weka mahali. Huyu mnyama alikuwa na vichwa ngapi?
7.
Tena andiko tusikie.
Na juu ya pembe zake, ana viremba 10.
Na juu ya pembe zake Alafu
na juu ya vichwa vyake ako na majina ya makufuru.
twende, Ati ako na majina ya nini?
Ya makufuru.
Kwa hivyo huyu mnyama kitu ya kwanza ako na vichwa ngapi?
Vichwa 7.
Alafu ako na majina Twende na andiko tusikie.
ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona, alikuwa mfano wa chui, ya chui.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano Twende.
Na miguu yake kama miguu ya dubu.
ilikuwa Kwa hivyo utawala ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo 13 alionekana akiwa kama vile Danieli alivyokuwa amesema ni wanyama, yaani wanyama tofauti tofauti, si ndio?
Naam.
Mnyama wa kwanza alikuwa lakini tunajua huyu mnyama wa Ufunuo 13 akona kichwa kama cha nini?
kama simba,
Hebu sema hapo tusikie mwalimu wangu.
Na yule mnyama niliyemuona, alikuwa na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Twende. Alikuwa na mfano wa chui, Hizi miguu sio za chui, si ndio?
Naam.
Lakini mnyama anaonekana akiwa kama nani?
Kama dubu.
Mwalimu wangu.
Naam.
Soma chenye kimeandikwa hapo.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ehe. Rudia tusikie, rudia yote.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui.
Alikuwa kama mfano, Kwa hiyo mnyama ambaye alionekana alikuwa na mfano wa nini?
Wa chui.
Mfano wa nini?
Wa chui.
Si hapa unaweza ukadhani ni chui peke yake, si ndio?
Naam.
Hebu kama tusikie.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Kwa hivyo alikuwa na miguu ya nini?
Ya dubu.
Alikuwa na miguu ya nini?
Ya dubu.
Tuendelee usikie.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ati kinywa chake kama kinywa cha nini?
Simba.
Tusikie.
Yule joka akampa nguvu zake.
Rudia hapo.
Yule joka akampa nguvu zake.
Rudia hapo.
Yule joka akampa nguvu zake.
Kwa hivyo huu ufalme, si ndio?
Naam.
Ufalme huu ni kwamba unapotawala unatumia nguvu, lakini nguvu zinazotoka kwa nani?
Kwa shetani.
Soma chenye kimeandikwa hapo.
Yule joka akampa nguvu zake.
Yule joka akampa nguvu zake
Na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na kiti chake cha enzi. Kwa hivyo huu utawala umejaa nini ya kwanza?
Makufuru.
Sasa mwalimu wangu, nakuelewa, ina shida. Sasa huo ufalme ni kwamba wakati utawala huo unatawala, ni kwamba tumeambiwa ni mnyama mmoja, lakini ako na miguu ya dubu, ako na kinywa cha simba. Na tena mwalimu wangu, utakaposoma katika kitabu cha Danieli, hebu enda Danieli kwanza.
Naam. Naam.
Danieli, kitabu cha Danieli. Unajua katika Ufunuo wa Yohana 13 huyu mnyama ameshikanishwa na wafalme ambao Danieli alikuwa ameona wakiwa mmoja mmoja. Pia mwelekezi hapo hapo katika kitabu cha Danieli. Ukumbuke huyu ni mnyama mmoja, si ndio?
Naam.
Lakini tuende Danieli 7 kuanzia mstari wa 3.
7:3 Danieli, maandiko inasema ya kwamba ndipo wanyama wakubwa wanne watatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Twende. Wakatoka baharini, Wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba, simba, simba.
Wa kwanza alikuwa kama Wa kwanza alikuwa kama Mwalimu wangu, mwelekezi, sasa rudi mahali ulikuwa, alafu wewe mwalimu wangu usitoke hapo.
Naam.
Katika Danieli wanyama walikuwa separate, hawakuwa mmoja, walikuwa one by one. Danieli anaelezea wanyama walikuwa mmoja mmoja, lakini wakati Yohana ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo anakuja kuelezea akiwa mnyama mmoja. Mwalimu wangu, mwelekezi, umeenda pale, nataka uende Ufunuo Yohana 13 na urudi hapa bio bio.
Naam.
Leo nitakuchosha, naona unakula mahindi, hiyo mahindi ndugu yangu. Ehe, twende bio bio. Soma Danieli 7 anapoitafuta.
Danieli 7 aya 3.
Mnyama wa kwanza alikuwa kama nini?
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Twende. Alafu
Wa kwanza alikuwa kama simba,
ati mnyama wa kwanza alikuwa kama Na tuliposoma kitabu cha Ufunuo tuliambiwa kuna mnyama ambaye ni mfano wa chui, na yaani mnyama huyo alikuwa na miguu ya nini?
simba. Wa chui, Ya dubu.
Alikuwa na kinywa kama cha nani?
Cha simba.
Si ndio?
Naam.
Sasa mwelekezi, rudi mahali ulikuwa sasa. Leo nitakujosha tu kidogo.
Haya, tuendelee mwalimu wangu. Ehe.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Yule mnyama wa kwanza kama simba alikuwa na mabawa ya tai, si ndio?
Naam.
Alikuwa na mabawa ya tai. Alafu nikatazama,
nikatazama, hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Ena mstari wa 5, nafikiri mnyama wa pili, mnyama wa pili.
Natazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu.
natazama Ati kama nani?
Kama dubu.
Mnyama mwingine wa pili kama Kama nani?
dubu. Dubu.
Na yule mnyama ambaye katika kitabu cha Ufunuo tumeambiwa ako kama nani? Chui, si ndio?
Naam.
Lakini ako na miguu ya nini?
Ya dubu.
Ako na kinywa cha nani?
Cha simba.
Tuendelee usikie.
Naye aliinuliwa upande mmoja.
Mnyama wa pili alikuwa kama dubu, si ndio?
Naam.
Na aliinuliwa upande Twende tusikie.
mmoja. Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
Haya, tena mstari mnyama wa tatu. Tena mnyama wa tatu hapo hapo.
Kisha nikatazama.
Kisha nikatazama.
Na kumbe.
Na kumbe.
Mnyama mwingine kama chui.
Yaani mnyama wa tatu kama Kama nini?
chui. Chui.
Twende.
Naye juu ya mgongo wake na mabawa manne, kama ya ndege.
alikuwa alafu Alafu
mnyama huyo alikuwa na vinywa vinne.
Alikuwa na vinywa Ni vinywa ama ni vichwa?
vinne. Vichwa vinne.
Huyo mnyama alikuwa na vichwa Na huyo mnyama ni mfano wa chui.
vinne. Wa chui.
Na katika kitabu cha Ufunuo, si huyo mnyama ameshikanishwa?
Naam.
Ni kwamba alionekana ni mfano wa chui.
Wa chui.
Ako na miguu kama ya Ako na kinywa kama cha nani?
dubu. Cha simba.
Kwa hivyo ni kwamba Ufunuo wa Yohana anakuja kumwelezea akiwa mnyama mmoja, si ndio?
Naam.
Lakini Danieli alitupea habari za wanyama hatua kwa hatua. Sasa tuulize mwalimu wangu.
Naam.
Sasa enda katika kitabu cha hapo hapo ulikuwa unasoma. Hapo hapo ulikuwa unasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari ni wa kwanza. Rudi kwa huyo mnyama mwelekezi.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Na tumeambiwa bahari inawakilisha nini? Watu wengi, si ndio?
Naam.
Alafu
mwenye pembe 10.
Na huyo mnyama tumeambiwa anawakilisha nini? Falme, si ndio?
Naam.
Na ni kwamba Danieli alituambia wafalme watakaotawala dunia hii ni wangapi? Wanne. Kuanzia wakati Danieli walikuwa duniani, wakati Israeli waliasi, na kuambia dunia ilipeanwa kwa wafalme wangapi? Wanne. Kuanzia Israeli mahali imeasi mpaka Ukristo wa leo, na kuambia tunatawaliwa na wafalme wanne. Leo tuko katika awamu ya mfalme wa nne, ambaye mfalme wa nne Danieli anatuambia mnyama huyo hajawahi patikana jina. Alipoangalia mnyama wa nne, aliangalia akajaribu kusoma mnyama wa nne anakaa nani, akakosa jina. Unajua ni kwa nini? 7:7 kitabu cha Danieli.
7:7 kitabu cha Danieli.
7:7 kitabu cha Danieli. Huyu ndiye mnyama wa nne. Sasa ningependa hata wewe unapomwangalia unafikiri anakaa nani? Maana Danieli alipoangalia mnyama wa nne akajaribu kuexamine, alikosa jina. Soma andiko nisikie.
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama, mnyama wa nne, mnyama wa nne, mnyama wa nne, mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, mwenye uwezo mwingi.
natazama, twende, ati mnyama, ati mnyama, ati mnyama, twende, ati mwenye, twende, ati mwenye, ati mwenye, alafu ati mwenye, Na tuliambiwa mnyama huyu, mwalimu wangu, anatoa nguvu wapi?
Naam, Kwa yule joka.
Soma hapo alafu twende Ufunuo. Ndio.
Naye alikuwa na meno ya chuma.
Rudia, rudia, rudia mwalimu wangu.
Naye alikuwa na meno ya chuma.
Anza andiko.
Baadaye nikaona katika jazi ya usiku, natazama, mnyama wa nne mwenye kutisha.
natazama, ehe, Sasa sikiliza hapo, ningeomba usikilize tabia za huyu mnyama, karakta zake. Alikuwa na nini? Mwalimu wangu.
Naam.
Alikuwa na nini ya kwanza?
Ako mwenye kutisha, Ako na nguvu, Mwenye nguvu.
ni wa kutisha, si ndio? Ako na nini? Kwa hivyo huyu mnyama ako na nguvu, alafu ako na uwezo mwingi,
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma.
Kwa hivyo ya kwanza ako na nguvu nyingi, si ndio?
Naam.
Ako na uweza mwingi, si ndio?
Naam.
Sasa rudi Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa pili. Sikiliza nguvu ambazo mnyama huyo alikuwa nazo, uweza ambao mnyama huyo alikuwa nao. Usifikirie ni uweza.
Wake tu, alitumia uweza wake wa nani? Sababu tusikie.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Twende. Kama miguu ya dubu, Alafu
yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Rudishe huyo mwenye umemtoa hapo. Sasa mwalimu wangu, ni kwamba tunaambiwa yule mnyama huyo, si ndio?
Naam.
Sasa ni kwamba tumeambiwa yani joka alimpa nini?
Nguvu.
Alafu ingine uweza mwingi, si ndio?
Naam.
Sasa sikiliza, unajua leo ndio nasikia watu wakisema amri 10 za Mungu ziliisha. Unajua vitu kama hizo tunastahili tujiulize. Biblia haisemi hivyo, lakini Mungu anatuambia lazima tushike amri zake. Watu wote, yani watu wote wanaojidai mbinguni wataenda, amri za Mungu lazima watazishika. Sasa mwalimu wangu, soma 7:7 Danieli, alafu uruke uende 24 na 25.
Naam. 7:7 Danieli, maandiko inasema ya kwamba
Sikiliza, ufalme ambao umemaliza dunia mzima. Soma usikie.
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne, wa nne,
Mfalme, ati mnyama na tuliambiwa mnyama ni nani?
Ni falme.
Mnyama ni nani?
Ni wafalme.
Na huyu ni mnyama wa hii Kwa hivyo huu ni utawala wa hii ufalme wa nini?
wa nne. wa nne,
Wa nne, si ndio?
Naam.
Sikiliza tena leo tusikie.
Samahani. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, uwezo mwingi mwenye nguvu, uwezo mwingi.
Na tazama, alafu alafu ati mwenye na mwenye nguvu, mwenye Na hizo nguvu tumeambiwa zinatoka kwa nani?
Kwa joka.
Na huo uweza tumeambiwa unatoka kwa nani?
Kwa yule joka.
Tena andiko tusikie.
Naye alikuwa na meno ya chuma,
Alikuwa na meno ya chuma alikuwa na meno ya chuma makubwa sana,
makubwa sana, alikuwa na kuvunja vipande vipande,
yaani meno hayo yalivunja vunja vipande vipande. Alafu
alikula na kuvunja vipande vipande, na kukanyanga mabaki kwa miguu yake, Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa,
twende, twende. Umbo lake lilikuwa mbali kabisa Alafu
na wale wa kwanza. naye alikuwa na pembe 10.
Alikuwa na pembe ngapi?
10.
Si yule mnyama wa Ufunuo 13 alikuwa na pembe ngapi?
10.
Mwalimu wangu, Sasa sikiliza.
Naam.
17 anzia mstari ni wa 3, Ufunuo wa Yohana. Niwekee huyo kahaba. Sasa ukumbuke kuna mnyama ako na pembe 10 na ako na vichwa 7. Vichwa ngapi?
7.
Vichwa 7.
Naam.
Weka hapo kaba. Weka huyo. Sasa soma alafu tuanze kufafanua moja kwa moja.
17 mstari wa 3 kitabu cha Ufunuo.
Wale wana.
Biblia inasema ya kwamba akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Twende. ambaye mnyama ambaye ni mwekundu na tuliambia mnyama ni nini?
sana, Ni wafalme, Naam.
si ndio? Na ukumbuke huu ndio utawala ambao mwalimu wangu, endelea na andiko kwanza, endelea na andiko kwanza. Twende tusikie.
Mwenye kujaa majina ya makufuru, ya makufuru,
Ati amejaa majina na mnyama ambaye anapatikana kwa Ufunuo 13 tumeambiwa amejaa majina ya nini?
Ya makufuru.
Na mnyama huyo ambaye amekaliwa na huyu mwanamke amejaa majina ya nini?
Ya makufuru.
Twende tusikie.
Mwenye vichwa 7, mwenye vichwa 7, 7, 7, Na pembe 10.
Ati vichwa, vichwa vichwa Twende tusikie. Ati pembe Ati pembe ngapi?
10. 10.
Na yule mnyama ambaye ni wa kutisha na mwenye nguvu na uweza mwingi ako na pembe ngapi? Ako na pembe 10, si ndio?
Naam.
Twende tusikie.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
Sasa sikiliza mwalimu wangu.
Naam.
Sasa tunaanza pole pole. Unaposikia wanyama hawa ni wafalme, wacha tufanye tu summary. Enda kwa mfalme, mwalimu wangu.
Naam.
Enda kwa mfalme wa kwanza, Danieli chapter 7. Mnyama wa kwanza tunaambiwa ni simba. Simba ama mwelekezi wewe enda hapo. Danieli 7, alafu wewe msomaji uende 50:17 Yeremia.
Naam.
Unaposikia wanyama wanne, wa kwanza ni simba, wa pili ni dubu na watatu ni chui, lakini wa nne hana jina, ni wa nguvu, wa kutisha, mwenye uweza mwingi.
Sasa utawala wa simba ulienda kwa kina nani? 50:17 kitabu cha Yeremia.
50:17 kitabu cha Yeremia. Kila mtu amekuwa kama mnyama.
50:17 ya Yeremia.
Yeremia 50, samahani.
Usisome tu maandiko yote.
Inasema ya kwamba Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Sikiliza watu wa Mungu, wakati Israeli iliingia katika uasi, Israeli ile ya zamani sio yenye mko nayo leo. Unasema Israeli iko huko Middle East ya Netanyahu, wanamuita hivyo? Si wanamuita hivyo?
Naam.
Prime Minister. Ni Prime Minister ama ni nani? Si ndio? Mtawala ambaye anaongoza Israeli ya leo wanamuita nani?
Prime Minister.
Hiyo si ya ukweli. Israeli ya kwanza na ya ukweli ilikuwa inaongozwa na watu wanaitwa wafalme, sio prime minister. Wafalme. Lakini Waisraeli hao walipoasi na kuambia kuanzia hapo Mungu alituma, aliachilia, yaani wafalme wa nne wakuje kuangamiza uasi. Na ukumbuke kwanza watawala hawa ndio wako na nguvu zaidi ulimwenguni, lakini wanatumika na shetani. Ndio unaona watu wa Mungu, wacheni niwaambie, watu wa Mungu wanapopotea na kuambia Mungu anakuachilia tu, lakini kama utarudi kwake na kuambia utakuwa wewe kama Ayubu. Mungu alimwachilia shetani amjaribu, shetani akajaribu Ayubu, lakini baadaye ilibidi Ayubu ashinde shida, yani vita ambayo ilikuwapo. Lakini watu wa Mungu Israeli walipoasi na kuambia Mungu alimwachilia shetani awajaribu watu wake, lakini Israeli wakashindwa. Sikiliza hapo mwalimu wangu.
Naam.
Soma hapo tusikie.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Israeli ya Biblia ama Israeli ya zamani walipoasi Mungu, sikiliza, Mungu akawaachilia wapate kuteswa na utawala wa gani? Sababu tusikie.
Simba wamemfukuzia mbali.
Ati simba
wamemfukuzia mbali.
Ati simba
wamemfukuzia mbali.
Nani huyo amefukuzwa?
Israeli.
Lakini Israeli wakati huo walikuwa wamejaa Sasa Mungu anatuambia simba amemfukuzia Na yaani mnyama wa kwanza alikuwa kama nani?
dhambi. mbali. Simba.
Na simba inawakilisha utawala.
Utawala.
Endelea kutusikia huo utawala wa simba ni gani? Tusikie.
Kwanza mfalme wa Ashuru amemla.
Alafu
na mwisho Nebukadneza huyu mfalme wa Babeli.
Ati Nebukadneza huyu mfalme wa wapi?
Wa Babeli.
Kwa hivyo simba anafananishwa na mfalme wa wapi?
Wa Babeli.
Mfalme wa wapi?
Wa Babeli.
Kwa hivyo utawala wa kwanza wakati Israeli waliacha kusikiliza Mungu, yaani nakwambia Babeli walitumia Israeli, na ndio unaona Israeli ilikuja kuishia. Utawala wa Israeli, watu ambao wanajua Israeli, utawala wa Israeli ulikuja kuishia mwaka wa 587. Kuanzia 587 AD, I mean BC, before Christ, hakujawahi patikana na king ati akuwe ni mfalme tu wa Israeli. Mfalme aliyekuwa mwisho aliitwa Zedekia. Zedekia ili awe mfalme alitawazwa na mfalme wa wapi? Wa Babiloni. Mwalimu wangu.
Naam.
Hebu enda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 24 kuanzia mstari wa kwanza. Nasikiliza, utawala huu ndio wa mwisho huu. Huu unajua tumeanza hapa, tukuja kwa dubu, tukuja kwa chui, alafu huu wa mwisho. Huu ndio utawala wa mwisho alafu ambao nakuambia unakuja kumaliza ulimwengu mzima. Na nakuambia wewe kama mtu wa Mungu unastahili kushinda utawala huu. Kama vile Ayubu alishinda shetani akaibuka mshindi. Kama wewe hautaibuka mshindi kutokana na yani utawala wa huyu, yani huu ufalme, na kuambia ndugu yangu uko pabaya sana. Hebu soma tusikie.
Wafalme wa Kwanza
24 kuanzia mstari wa 17.
Mwalimu samahani, imefika 22.
Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza mwisho ni 22.
Enda wa pili, nafikiri wa pili. 24 kuanzia mstari wa 17.
Wafalme wa Pili
24 kuanzia mstari wa 17. Nasemaje?
Wafalme wa Pili 20:17, maandiko inasema ya kwamba 24 mstari wa 7.
24.
Samahani, Wafalme wa Pili 24 mstari wa 7.
24:17 Wafalme ni wa pili.
Mfalme wa Babeli.
Mfalme wa wapi?
Mfalme wa Babeli.
Sikiliza watu wa Mungu walipoacha kusikiliza Mungu. Nakwambia, nasikiliza, nimekuambia wafalme wa Israeli walikuja kuishia mwaka wa 587. 587 BC, hapo ndio kunapatikana mfalme ambaye alikuwa anaitwa Zedekia. Wafalme wengine wote waliongoza kuanzia mfalme aliyeitwa Sauli. Sauli alitawala kuanzia 1050 BC huko kitambo, before Christ, 1050 BC. Ilipokuja kufika 931 BC, utawala wa Israeli ukatawanyika, ikawa Northern Kingdom, Southern Kingdom. Kukawa kuna Rehoboam na Jeroboam wakatawala kuanzia 931. Lakini utawala wa Northern Kingdom uliisha na mtu ambaye anaitwa King Hosea, ambaye alichukuliwa mateka akapelekwa katika nchi ya Ashuru. Sasa aliondolewa katika mamlaka mwaka wa 723 BC. Sasa Southern Kingdom angalau walikaakaa kidogo, wakatawala mpaka 587 BC. Ni mtu ambaye aliitwa Zedekia ndio alikuwa wa mwisho. Usikilize Zedekia sasa ndio akuwe mfalme, alitawazwa na nani? Ndio nakwambia leo, ili nyinyi mupate wafalme, sio ninyi mnawachaguaga. Usifikirie kuna kura ninyi huwa mnapiga zinaenda kutuambia mfalme ni nani. Hizo zinakuwaga exercise. Huyu asipoongea huyu hakuna chenu. Hebu soma hapo tusikie, wakati Israeli walianza kutoa wafalme kutoka kwa nani? Soma hapo tusikie.
Mfalme wa Babeli akamtawaza Matania.
Yaani mfalme wa Babeli akatawaza nani?
Matania.
Na Matania alikuwa Mwisraeli.
Mwisraeli.
Lakini Matania, hebu soma hapo tusikie, akona jina lingine gani?
Ndugu ya baba yake.
Matania ndugu ya baba yake.
Awe mfalme badala yake.
Awe mfalme. Kwa hivyo Matania akatawaza kuwa nani? Kuwa mfalme, si ndio?
Naam.
Lakini alitawazwa na mfalme wapi? Wa Babeli, si ndio?
Naam.
Twende na andiko tusikie.
Akalibadili jina lake, akamuita Sedekia.
Sedekia, si ndio alikuwa mfalme wa mwisho?
Naam.
Lakini ili awe mfalme alitawazwa na mfalme wa wapi? Wa Babeli, si ndio?
Naam.
Hebu soma tena, soma anzia tena andiko yenyewe.
Mfalme wa Babeli akamtawaza Matania.
Akamtawaza Matania ama Zedekia, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Zedekia si alikuwa Mwisraeli?
Naam.
Lakini alitawazwa ili awe mfalme na utawala gani? Wa Babeli, si ndio?
Naam.
Ukiuliza kweli, Waisraeli hapo wako na uhuru? Hawana uhuru, si ndio?
Naam. Hawana.
Sasa mwalimu wangu, ningependa tuingie tu katika summary.
Naam.
Utawala wa pili ni wadubu. Huu ni utawala ambaye wakati utawala wa Babeli uliisha, utawala ambaye ulikuja baadaye unaitwa utawala wa wapi? Medo-Persia. Medo-Persia. Wa pili unaitwa wapi? Uyunani. Na watatu unaitwa, watatu waje ujisemee, si ndio?
Naam.
Utawala watatu ujisemee.
Ujisemee.
Haya, twende Ufunuo 13.
Ufunuo 13.
Ufunuo 13. Mwelekezi pia.
Ufunuo 13.
Sasa wacha utawala ya huu wa nne ujisemee. Ambapo utawala wa nne umebeba karakta zote za wanyama wa kwanza. Utawala wa nne uko na miguu ya dubu na uko na kinywa cha simba. Kwa hivyo utawala wa nne umebeba karakta zote za watawala wa kwanza. Sasa sikiliza, soma ruzigire
13.
Kuanzia mstari ni wa kwanza.
Ufunuo 13 wa kwanza inasema ya kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, Mwenye pembe 10, Na vichwa 7.
Twende. Twende. Ati na vichwa Kwa hivyo utawala wa nne umebeba vichwa ngapi?
7. 7.
Si ndio?
Naam.
Aya 17:3 Ufunuo wa Yohana. Weka kaba, weka kaba hapo. Ukumbuke huyu mnyama ako na vichwa ngapi? 7, si ndio?
Naam.
Haya, weka hapo. Ufunuo 17 kuanzia mstari ni wa 3. Ndio ujisemee.
Akanichukua katika roho hata jangwani, Nikaona mwanamke juu ya mnyama mwekundu,
hata jangwani, Twende. ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7.
alafu Ati mwenye vichwa Utawala wa nne uko na vichwa ngapi?
7. 7.
Utawala wa nne uko na vichwa ngapi?
7.
Si ujisemee.
Naam.
Hapo hapo mstari wa 9.
Mstari wa 9 maandiko inasema ya kwamba,
Alafu mwalimu ambaye uko hapo. Sasa chukua Biblia kubwa hapo. Hapo hapo.
17 mstari wa 9.
Ehe, tunaandika tusikie. 17 kuanzia mstari ni wa 9. Tumeambiwa utawala huu uko na vichwa saba, si ndio?
Naam.
Soma hapo tusikie sasa.
Hapo ndipo penye akili,
Hapo ndipo penye akili Twende.
zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Vile vichwa ngapi?
Saba.
Ni vichwa ngapi?
Saba.
Yaani zile vichwa saba ni milima ngapi?
Saba.
Anayokalia nani?
Yule mwanamke.
Hebu soma tena kwa nguvu, naona ni kama unahofia.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Watu wanaambiwa wawe na akili na hekima kwa kuelewa huyu ni nani. Ndio maana tunapewa dalili ndio tupate kuelewa huyu ni yaani ni utawala kutoka wapi. Soma hapo tusikie.
Vile vichwa saba ni milima saba.
Zile vichwa saba ni milima ngapi?
Saba. Anayokalia mwanamke huyo.
Twende.
Nayo ni wafalme saba.
Simama hapo mwalimu wangu.
Naam.
Yaani zile vichwa saba ni milima saba anayokalia nani?
Yule mwanamke.
Kwa hivyo utawala wa nne umebeba nani? Mwanamke, si ndio?
Naam.
Utawala wa nne umebeba nani?
Mwanamke.
Si ndio?
Naam.
Soma hiyo ingine. Hapo hapo, hapo hapo. 17:9 Ufunuo wa Yohana.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Hapo kuna Biblia, utapewa Biblia kubwa hapo.
17 mstari
Hiyo umeiona. Sasa sikiliza, hizi milima saba ambayo huyu mwanamke, unajua mnyama wa nne amebeba mwanamke ambaye ndio amemalizana na ibada zote ambazo ziko duniani. Hebu soma hapo tusikie.
Hapo zatakiwa akili na hekima.
Mahali nimeweka mstari peke yake. Maelezo.
Maelezo inasema ya kwamba vichwa saba, Saba.
Vichwa ngapi?
Kama ilivyo katika Ufunuo 13. Hapa mnyama anawakilisha dola inayojibudu yenyewe,
Inayojiabudu yenyewe.
Inayojiabudu yenyewe.
Alafu
Mwandishi wa Ufunuo,
upewe maji. Ehe, rudia alafu twende.
Hapo mnyama anawakilisha dola inayojiabudu yenyewe.
Alafu
mwandishi wa Ufunuo anaona kuwa hili linakamilika kwa dola Ya Kirumi.
ya wapi? Ya Kirumi.
Naam.
Endelea tusikie.
Roma ilikuwa imejengwa juu ya vilima saba.
Ati vilima?
Vilima saba.
Na Biblia limetuambia mnyama wa nne ako na vichwa ngapi?
Vichwa saba.
Na vichwa saba zinasimamia milima ngapi?
Milima saba.
Na pia hata katika historia ni kwamba Roma imejengwa mahali ambapo kuna milima ngapi?
Milima saba.
Na kuwa tumeambiwa mnyama huyu amebeba Sasa huyu mwanamke katika kitabu cha Waefeso 5 kuanzia mstari wa 25 tunaambiwa ya kuwa mwanaume anastahili kumpenda mwanamke ama anastahili kumpenda mkewe.
mwanamke.
Ukisoma 32 anatuambia siri hiyo ni kubwa sana ya kumpenda mwanaume na mwanamke. Ila mimi na dada umefika 32 na 32.
Waefeso 5:32 maandiko inasema
siri ya kupenda mwanaume na mwanamke, ambayo ni kupenda, yani ambayo ni mume kupenda mkewe, Si ndio?
siri hiyo ni kubwa, Mkewe. Naam.
Twende tusikie.
Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kwa hivyo mwanamke ni Na Kristo anafananisha na Lakini hapa huyu mwanamke amebebwa na mnyama ambaye ni mnyama mwekundu sana, si ndio?
Ni kanisa. mwanamke. Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya 1 kuanzia mstari wa 18 ni kwamba wekundu unasimamia dhambi. Kwa hivyo hili ni kanisa ambalo limejaa dhambi. Unaposikia kanisa limejaa dhambi, hili ni kwa sababu gani limejaa dhambi? Huyu mwanamke ako na majina makufuru. Huyu mwanamke amekalia utawala ama anaongoza utawala wa Kirumi, yaani katika ulimwengu mzima. Huu ndio utawala ambao unaongoza dunia mzima ama kuelekeza dunia mzima wakiwa aje, mwalimu wangu?
Naam.
7:27, 7:25 Danieli.
7:25 kitabu cha Danieli.
Tusikie.
Maandiko 25, maandiko inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Ehe. Atanena maneno kinyume cha Mungu, si ndio?
Naam.
Twende.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake, wake aliye juu.
Atadhoofisha watakatifu Twende.
Naye ataadhibu kubadili majira na sheria.
Nini? Ati atabadili majira
Na sheria.
Ndio naona leo mko na wachungaji na watu wengine kama mwenye alikuwa amekaa pale anauliza swali. Anasema hakuna amri kuu.
Amri 10.
Hebu soma hapo.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Ati atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi?
Aliye juu.
Ya kwamba huyu, yaani ni kwamba atawa wanafunzi wa Yesu, na ni kwamba atawadhoofisha ama atabadili amri za Mungu. Hebu soma tusikie.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Atabadili majira na nini?
Sheria ya Mungu.
Kwa hivyo huyu akikuja duniani ni kwamba yaani amri za Mungu atazifanyaje?
Atazibadilisha.
Atazibadilisha.
Naam.
Ndio naona ukisoma kitabu kimoja cha kanisa la Kirumi, cha kanisa la Kirumi, kanisa la Kirumi wanakataa amri za Mungu kwa kuzibadilisha. Mwalimu wangu, hebu sasa tuzifanye katika muktasari.
Naam.
Uchukue katekisimu bio bio na uchukue Biblia katekisimu bio bio. Katika Biblia na 20 kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari ni wa 8. Sasa utawala wa nne ulipokuja kama kanisa la Kirumi, kanisa ambaye we angalia bwana, usiangushe spika. Na nyinyi kanisani kwenu mnapitana kwenye mikutano namna hii, hamuna heshima. Hao ndio majenzi wanatusumbua huku Nairobi.
Mweusi.
Ehe, sema hapo tusikie.
Kitabu cha Kutoka.
Tumeambiwa utawala huo unakuja kuondoa amri za Mungu.
Naam.
Amri za Mungu ama sheria za Mungu. Hebu soma za Biblia.
Kutoka 20 mstari wa 8 maandiko inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi.
Ehe. Siku Soma anzia mstari wa kwanza, mstari wa 3.
Mstari wa 3 maandiko, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Huyu mwingine ushafika kwa amri 10 za hao. Nafikiri 129. Ukurasa 129. Amri 10 ni zipi? Kuna swali hapo. Sasa soma amri za Mungu na kanisa la Kirumi wanatuambiaje?
Ni kitabu kinachotokana na katekisimu ya maswali na majibu ya kanisa ya Kikatoliki.
Ehe. Twende.
Amri 10 ni zipi?
Amri 10 ni zipi?
Utamwabudu Mungu kwa kumtumikia yeye peke yake.
Alafu
usilitaje jina la Mungu bure.
Hiyo ilikuwa amri ya kwanza, si ndio?
Naam.
Hebu soma amri ya pili yao.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Amri ya pili.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Hiyo ni ya kanisa la Ala Biblia.
Kirumi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kanisa ya Kirumi.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Ya Biblia.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hivyo huyu akabadilisha amri za nani?
Za Mungu.
Ya kwamba ya pili akaondoa, akaweka ingine, si ndio?
akaondoa, Naam.
Sasa ningependa tufikishe pale kila kesho. Kesho bado nitahudhuria. Nitakuwa katika mkutano huu. Basi ningependa tupate kufikisha pale kwanza hiyo kidogo meza, na wale ambao mnaandika mafungu, Mungu awabarikie. Amina. Lakini wewe ambaye umesimama hapo na unahitaji kujua zaidi.